Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu, leo tuna darasa zuri ambalo nimeliandaa. Leo tunaenda kuangalia kwamba ex wako amepotea kabisa baada ya kuachana. Kisa ni nini? Inawezekana baada ya kuachana na ex wako mpaka leo unajiuliza maswali kwamba hataki kwa namna yoyote aonekane kwenye macho yako, hataki kwa namna yoyote ujue taarifa zake, hataki kwa namna yoyote ujue kila kinachoendelea kwenye maisha yake, iwe ni kama maisha ya mapenzi, kama ni maisha ya kawaida, kama au chochote kile anachokifanya kwa sasa. Amekuwa ni mtu ambaye amepotea kabisa, amefanya kila jitihada, kila mbinu kutengeneza historia isiyoonekana kwa sasa kwenye maisha yako. Inawezekana umekuwa umejiuliza maswali kwamba ni nini hasa chanzo, kwa nini imekuwa hivyo? Mbona ni mtu ambaye alizoea kunipigia simu, kutuma message, kufanya kila jitihada kwamba apambane niwe naye karibu, lakini baada ya kuondoka, yani mtu ambaye amesitisha kabisa kila kitu. Sasa kuna mambo ambayo lazima uyaelewe na huenda ndo yanaendelea kwenye kichwa cha ex wako. Kitu cha kwanza, inawezekana wewe ulikuwa ni mbaya sana kwake au ulikuwa toxic person. Inawezekana ulikuwa unamtesa, unamdharau, unamnyanyasa au unafanya kitu ambacho kinamfanya akuchukie. Kwa hiyo ndo maana baada ya kuachana tu ni kama amepumua, ni kama sasa anasema yes, nimeondoka kwenye himaya ya mtu katili, himaya ya mtu mkorofi, himaya ya mtu ambaye ameshusha thamani yangu na amenipotezea mambo mengi kwenye maisha. Kwa hiyo ndo maana anapoondoka tu hataki kabisa ujue yuko wapi, anafanya nini, yuko na nani na anaishi maisha gani. Lakini kitu cha pili, inawezekana anataka ajiponye, kwamba aondokane na stress, aondokane na matatizo, aondokane na kila aina ya mawazo ambayo yanaweza yamfanye asiwe mwenye furaha hapa duniani. Najua maisha yako yawezekana ni kweli bado unampenda, unamtamani na unatamani awe karibu na wewe, lakini yawezekana kumbe ndo njia ya kutaka ponye maumivu ya mahusiano ili aweze kumove on, ili aweze kumpata mpenzi mwingine au aweze kuendelea na maisha yake yasiyo na maumivu tena ya yale mapenzi. Lakini kitu cha tatu ambacho kwa nini amekuwa ni kama roho tu amepotea na haonekani kabisa kwenye macho yako, yawezekana anataka umiss, anataka uanze kumfikiria, anataka uanze kumkumbuka, kwa sababu kuna kanuni hivi kwenye maisha kwamba kitu chochote kinachoenda mbali, kinachojificha, kinachojitenga, ina maana huwa kinatengeneza uadimu na uhitaji wa hali ya juu. Ndio maana hata kwenye bidhaa unapokuwa unauza sokoni bidhaa inapoadimika, ile bidhaa inapanda thamani, au kama sio kupanda thamani, muda mwingine inapanda bei, kwa sababu uhitaji ni mkubwa ila uhitaji ni mkubwa ila bidhaa ni chache. Kwa hiyo anapotea ili akutengenezee uhitaji, anapotea ili aongezeke thamani, anapotea ili umuone ni wa tofauti, uanze kumkumbuka. Sasa haya mambo matatu ndo maana ex wako baada tu ya kuachana amepotea na hataki kabisa mawasiliano na wewe. So kaa tafakari, jua, je, ulifanya kitu kizuri kwenye maisha yake? Kama ulifanya kitu kizuri, na maana hata kama amepotea wenda na kukumbuka. Lakini kama ulikuwa ni mtu gaidi, ulimfanyia kitu kibaya ambacho hakika kilimfanya akuchukie kuliko kawaida, wenda ndo maana ameamua aondoke, aponye maumivu na aweze kumove on na aendelee na maisha yake. Naitwa Kocha Johannes. Nawapenda sana. See you on the next lesson.